Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika uwanja wa Jamhuri uliopo mkoani Morogoro ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya KMC Kino Boys kutokea jijini Dar es Salaam dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia kweli kweli. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mpenzi wa Yanga Sports Club umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Yanga wameweza kuupata mbele ya KMC, like video yetu alafu tuambie ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya KMC. Fahamu klabu ya soka ya Yanga katika dakika za mwanzoni tu, dakika ya kwanza kupitia kwa Mudathir Yahya Abbas aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kuongoza, lakini Yanga Sports Club mpaka kipindi cha kwanza walikuwa kifua mbele kwa bao 1-0, lakini waliweza kutengeneza nafasi nyingi. Huenda kama Clement Mzize angekuwa makini, basi katika kipindi cha kwanza angeweza kufunga hata mabao matatu, lakini ndio hivyo, haikuwa bahati kwake siku ya leo. Lakini katika kipindi cha pili dakika ya 53 kupitia kwa mchezaji Mudathiryahya Abbas akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili mara baada ya cross safi kupigwa na Nixon Clement Kibabage, kisha Mudathir Yahya Abbas akaiandikia klabu ya soka Yanga bao la pili na ni bao lake la pili katika mchezo wa Yanga dhidi ya KMC. Lakini dakika ya 10 ya 60 Pacome Zouzoua akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la tatu mara baada ya kazi nzuri kufanywa na Nixon Clement Kibabage, kisha Pacome Zouzoua akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la tatu mbele ya Kino Boys ama KMC. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya KMC kumalizika na Yanga kuibuka na ushindi wa bao 3-0 kupitia msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara unaionyesha klabu ya soka ya Yanga wakiwa kileleni katika mechi zao 16 ambazo wamecheza, wameshinda mechi 14 wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Young Africans wamefunga mabao 39 na wao kuruhusu mabao 8 wakiwa na alama 43 katika nafasi ya kwanza. Lakini mnyama Simba yupo katika nafasi ya pili akiwa amecheza mechi 15, ameshinda michezo 11, amesare michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 31 na wao kuruhusu mabao 14 wakiwa na alama 36 katika nafasi ya pili. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama kati ya Young Africans na Simba kwa sasa ni tofauti ya alama 7, kwa sababu Yanga ana pointi 43 kwa Simba akiwa na pointi 36. Lakini ikumbukwe Young Africans amecheza mchezo mmoja zaidi ya Simba kwa sababu Yanga amecheza mechi 16 kwa Simba wakicheza michezo 15. Sasa mara baada ya msimamo kukaa hivyo, kupitia ndugu Haji Sunday Manara Bugatti, semaji la wananchi, mara baada ya Yanga kuibuka na ushindi wa bao 3-0 mkoani Morogoro, cha kwanza ameweza kuposti picha kama inavyoonekana katika video yetu. Huyu sijui ni kiumbe gani aisee, kinatisha kweli kweli. Kisha Manara akaandika hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Yanga ameweza kuyapata. Akaandika hivi: thanks wachezaji wetu kwa alama 3 na magoli 3, still top on the table, na hatushuki hapo hadi majini yote yafe. Huyo ni Manara kwa upande mwingine akiendelea kusisitiza kwamba wao hawatotoka tena katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, labda majini yao yafe, kwa sababu tumeona kuna story na trendi wakidai kwamba Yanga wana majini. Kwa hiyo majini yakifa huenda Yanga wakatoka katika msimamo huo, lakini ndio hivyo, majini hayatoki. Na Manara anasisitiza kusema kwamba wao hawatoki kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Una nafasi ya kwenda eneo la comment na kujibu hiki ambacho amekisema Manara. Nini maoni, nini mtazamo? Tuambie eneo la comment, sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.